Karibu Mnakaya TV.
Jingine wamempata Sunderland ambaye anatoa bilioni 2, sio
Mm. Mm. Kwa msimu.
Ndio.
kwa msimu. Ya Afrika msimu uliopita tuliambiwa kwamba waliingia mkataba na GSM ambao ndo wanatengenezea, wakasema kwamba watawapa 1.5B na itakuwa na nyongeza ya 10% kila msimu.
Mm. Mm.
Sasa kama hicho ndo kinachofanyika, it's well and good.
It's okay, yeah.
Unajua eh?
Ndio. Ndio.
Lakini unajua kwa nini nimefikiria huku kote? Tunapoendelea kutangaza wachezaji wapya.
Jemedari, samahani kidogo kabla hujaanza kwenda huko. Mimi niko hapa kwenye hizi brand za hizi timu kubwa.
Naam.
Tumebase sana kwenye jezi. Hivi hatudhani kama vilabu vya Ulaya wanaweza kutengeneza mashuka, taulo, vitu vingine na wakawekeza huko na wakapata wakazidi kujiongezea kipato zaidi?
No, ni hivi Swebe.
Mm.
Vilabu vinafanya hivi.
Mm.
Vinakutafuta wewe Swebe.
Mm.
Yani wewe wanatangaza tenda, alafu wewe mnaomba.
Mm. Mm.
Na kwenye makubaliano ni kwamba wao wanajumlisha kwenye ile merchandise nzima.
Mm. Mm. Mm.
Wewe fanya unachotaka kufanya, lakini sisi utupe bilioni 2.
Hela yetu.
Okay.
Kwa yule kwa mfano alivyokuwa Fred Vunjabei, anatengeneza kofia, anatengeneza taulo, atatengeneza
Mm. Kofia, nimeona tu.
Skafu wewe tu.
skafu, atatengeneza kikombe, atatengeneza sijui kiholder, chochote.
Mm. Mm. Mm.
Hata Yanga usimuona wakati fulani mabegi madogo madogo, sijui GSM wanatengeneza miavuli.
Mm. Madogo mpaka begi vya shule.
Unaona wakati fulani Hersi amekaa sehemu hivi na
Yeah.
Hadi madera.
mwavuli, chochote ilitengenezwa mpaka dela lile.
Dela, Yanga walitengeneza madela.
Walikumbuka lile? Alhamisi hii nitaweka TBT ile.
TBT.
Yako wapi yale?
Hatujali wala nini, tunayo nyumbani, tunayavaa.
Kwani ugomvi? Kwani ugomvi?
Tunayavaa, tunayo. Ehe.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuvaa lile akanacheza nalo pulu. Bwana, lakini pale jamaa.
Alafu lile ujue lilikuwa lina jinsia tunasema.
Kama kanzu hivi.
Walikuwa wanavaa wote. Wote walikuwa wanavaa.
Hatujali wala nini.
Madenge anavaa, bibi mama anavaa.
Hamna, hamna.
Wenyewe wanapuyanga tu.
Size tu ndio tofauti.
Turudi sasa.
Kwa hiyo nimekuwa nikiangalia sasa, tumeangalia namna Yanga wamemtangaza Kibabage.
Ndio.
Mm.
Of course kuna vitu ambavyo sisi bado hatuja advance vya kutosha, lakini ni jambo la kukumbushana.
Mm.
Unajua unapoanza msimu mpya, unaingia unatangaza na wachezaji wapya, inapendeza zaidi pia na wewe ukiwa na jezi mpya.
Ndio.
Mm.
Yeah, sure.
Unaelewa?
Mm.
Ama jezi yako mpya, yani mchezaji anatangazwa akiwa na jezi mpya. Leo tukienda kwa ambako sisi tumeiga kutangaza wachezaji kwa kufanya haya mambo, wanatangaza wachezaji wapya wakiwa na jezi mpya.
Yeah.
Na jezi huwa zinazinduliwa.
Mm.
Inaongeza sales ya yeah.
Yeah. Jezi huwa zinazinduliwa mwisho wa msimu, wakati msimu unakwenda kwenda mwisho, mechi mbili hivi watu wanazindua jezi zao.
Mm. Mm. Mm.
Utaambiwa wana Manchester na jezi mpya, Chelsea, sijui nani, wanajua jezi za msimu ujao na watu wanajiandaa msimu utakapoanza, watu wako wamenunua na hivyo.
Mm. Wako tayari.
Lakini unajua kwa nini nimesema hivyo? Kama manufacturer aliyepita alikuwa ni Fred Vunjabei, alikuwa na nembo yake ya
Mm.
VB
Ilikuwa vibiko hapa hivi.
iko hapa hivi, lakini imeandikwa kimtindo mtindo.
Yeah, ilikuwa. Si mbona sasa hivi wachezaji wapya wameipiga piga blur ili isionekane.
Sasa hicho hasa ndo msingi wangu ulivyo, kwamba kwenye wachezaji wapya wa Simba kuna sehemu ukimwangalia yule Onana kwenye video ile VB ipo,
Mm. Mm.
Ina blur.
Mm.
ukimwangalia sehemu nyingine wameisugua sugua, yani isionekane. Kwa nini?
Isionekane.
Kwa sababu kwanza inapokuja kuonekana, maana yake hata huyu ambaye mmeingia naye sasa hivi kama vile kibiashara
Mm. Mm. Mm.
Conflict of interest, of course, yeah.
inamshusha, kwa sababu pia alafu unaendelea kumtangaza mtu ambaye mlishamaliza naye biashara,
Biashara haipendezi.
Mm.
ndio mmeingia na mtu mwingine.
Yeah, yeah,
Sio kwa maana ya ugomvi, ni kwamba
Mm.
Tena kufuta logo ya mtu au kuficha ni kosa kubwa
tayari nyinyi
Mkosa.
kuliko makosa mengine unayoweza kuyafanya kibiashara.
yes, ndo kibiashara sasa unapokuja kufuta au kuficha ndo unaingia huko na kusema hivyo.
Huo ni wizi.
Kama tatizo wewe ni mtaalamu wa hiyo, umesomea wewe hayo mambo yako ya biashara.
Hapana, ninaifahamu hii kwa sababu tuliwahi kufundishwa kwenye masuala ya journalism haya.
Yeah.
Mm.
Kama unatumia taarifa kutoka BBC, hakikisha unaiacha logo ya BBC, usije ukapandisha logo ya TVE ifunike ile BBC na wakati ile content
Ikiwepo pale. Sio ya
Yeah,
sio mali yako.
kwako.
sio, yeah.
Yaani ni kosa kubwa mno.
Unaelewa? Sasa
Wewe iache ile logo yao, alafu ndo unakuwa kama ume acknowledge tu.
Yes.
hii ilitokea pia msimu uliopita, sio?
Mm.
Simba nafikiri pia hawa wakati fulani hivi mambo ya SportPesa na MBet.
SportPesa na MBet.
Ikawa hivyo hivyo, mara watu wanafuta, ikaja tena ikaibuka tena mambo ya haya na SportPesa Yanga, watu wakawa wanafuta. Unaona, kwa sababu hatujaelimika, hatujafika huko. Lakini mimi niko nasema kwa taasisi inapendeza. Inapendeza mnapokuja mnatambulisha mtu mpya, hasa hao ambao kwa mfano kama Simba wamebadilisha na mtengenezaji jezi amekuja Sunderland na ametambulishwa nembo ya Sunderland siku ile. Hii ndio itakayokuwa inatumika kwenye jezi kama nembo ya mtengenezaji. Na hii ndio nembo ya Simba. Sasa unaenda kuonyesha nembo ya mtengenezaji aliyepita na ulishatutambulisha kama mtengenezaji wa sasa, nembo yake ni hii. Na jezi mpya unatuambia jezi zipo. Hata basi mngepata hata jezi tu zile ambazo mtakuwa mnatambulishia
za sample.
Chache tu za kutambulisha.
wachezaji wenu,
Sasa jemedari, hapo tatizo liko kwa nani? Msambazaji kwa maana ya Sunderland au klabu yenyewe?
Kwa sababu anayetambulisha ni klabu. Kwa hiyo mimi hapa ninaowaambia ni Simba. Yaani kama kuna
Kama jezi zipo, Simba watumie jezi mpya.
Watumie jezi mpya kutambulisha watu.
Hazipo, lakini.
Shida zipo. Shida yetu sisi ni kwamba tumepanga siku ya kuzindua.
Zipo kumbe.
Sasa hatutaki kuzionyesha hizi jezi mpaka tuzindue. Hiyo ndio shida ilipo.
Basi mumtambulishe na shati lake.
Potelea mbali, mwacha avae suti.
Pigeni kasweta.
Au watengenezewe suti.
Suti
za Simba. Suti za Simba anakuja anavaa basi.
Hizo hizo Sunderland ana uwezo wa kutengeneza suti akaweka logo yake wakatambulishwa kwa suti.
Kama mnaona hivyo.
Ana uwezo huo.
Suti inawekwa logo.
Wanahangaika kweli.
Kama tunasubiri kuzindua nani jezi Sunderland
Wanahangaika kweli
Swebe suti tena iwekwe logo
atumie hiyo.
Kile kilebo cha
bwana.
Ah, wewe unaweka nembo yako, unaweza unaweka
Suti iwekwe logo.
Suti zote.
Baby mama unaweka.
TFF.
Ya ndani iliyofichika au hapa?
No.
Wewe.
Hapa kabisa.
Hata hapa unaweka.
Maua.
TFF.
Ah, bwana bwana.
Wewe kama Wewe hutaki.
Mimi nikusimulie. Mimi hapa. Tukiwa TFF.
Una sekunde 12.
Wafanyakazi wa TFF tutengenezewa suti. Imeandikwa hapa TFF.
Imeandikwa hapa. Unaandika, unatengeneza logo.
Inaonekana
Inaonekana suti.
Unaweka.
Hata hizi suti za
Inakuwa super kabisa.
Tena iko very smart.
vilabu Manchester si wapi.
Kweli.
Sasa.
Wanaweka tu hapa. Very good.
Suti na kuweka lebo.
Na lebo kabisa.
Unaweka.
Tengenezeni jezi mzilete, acheni kuwasumbua mashabiki wenu Mimi nachotaka kusema pesa wanazo, Madenge futa kauli yako.
Hana hela bana.
Na mdhamini katambulishwa Sunderland tena kwa bilioni 2. Futa kauli Madenge.
Futa kauli Madenge.
Sema nafuta kauli.
Madenge
Mimi Yanga ujue mimi mama.
Sema nafuta kauli.
Nafuta kauli.
Sema nafuta kauli.
Futa kauli, acha sema sisi hatuna hela sisi.
Nafuta kauli.
Ewa.
Ah, Simba wana pesa.
Baada ya futa kauli kabisa.
Kafuta, kafuta.
Tena mdhamini yuko pale Sunderland bilioni 2 mezani ameweka.
Mwamba kabisa.
Mwamba kabisa Sunderland.
Wewe
The only one.
Tena sio kutoka nje, ni wa ndani.
Karibu Mnakaya TV.